Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. E bwana, wanakwambia kwamba time the times before the time times you, yani usicheze na muda kabisa, yani hakikisha kwamba una play on time, maana baadaye utakuja kujutia sana muda wako ambao unaupoteza. Na issue kubwa ambayo ina make line na kutrend mpaka sasa ni kuhusu issue ambayo inamhusu mzee mzima Diamond Platnumz na bidada Hamisa Mobetto. Lile penzi ambalo lilisemekana kupotea kwa muda mrefu sana hatimaye limerejea kwa kasi ya ajabu. Na ongelea penzi la Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, ambapo kwa matukio tofauti imeonekana kama vile wawili hao basi wamekwisha rudiana, yani wamekuwa wamoja tena. Na ni baada ya picha kadhaa kusambaa katika mtandao wa Snapchat ambazo picha hizo aliziposti bidada mwenyewe Hamisa Mobetto. Hamisa ambaye aliposti picha ya kwanza ikionyesha mguu wake na mguu wa mwanaume ambaye alikuwa amevalia raba, na raba hiyo inasemekana kuwa ni ya Diamond Platnumz, kwani raba hiyo inafanana na raba ambayo alikuwa amevaa Diamond Platnumz katika nyimbo ya Kwangwaru ambayo alishirikishwa na Harmonize. So kwa watu wengi majibu ya kwamba those guys wameshakuwa pamoja tena. Na picha nyingine ambayo alikuwa ameposti Hamisa Mobetto hivi karibuni ni picha ambayo ilimuonyesha yeye akiwa amekaa na mwanaume ambaye inasemekana ni Diamond Platnumz, huku ameshikana mkono, na pale chini katika picha hile kuweka caption na kusema kwamba "Diamonds ain't nothing when I'm shining with you la." Issue ambayo ikawafanya watu wengi waendelee kuhisi ya kwamba Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto wamerudiana tena. Na story ndo kama hiyo ambayo inazidi kutrend na kumake headline sana. Tukaona kwamba sio vibaya tukikuletea wewe mpenzi mtazamaji wa News TV uweze kukifahamu hiki. Alex Santu ndio jina langu. Kumbuka tu ya kwamba ili usipitwe na habari nyingine kama hizi hapa, kazi ni ndogo sana. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele inayoonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV. Asante sana.